Mke wangu, kuna jambo nikasema nikwambie, alafu tuone tunafanya vipi. Kuna biashara nahitaji kuifanya ya kuuza magari used. Na aloni inspire, kuna rafiki yangu anaitwa Rama. Yeye anachukua gari used kutoka Zanzibar analeta Dar, anauza. Sasa hivi yuko vizuri sana kimaendeleo. Sasa kupitia ile biashara yake amenipa wazo kama nitakuwa na msingi kuanzia milioni 100, milioni 150 naweza nikaanza kufanya. Na faida yake ni kubwa vibaya mno. Sasa nikasema ili swala nimfikishie mke wangu, nimshirikishe, alafu nione na yeye atalibariki vipi. Sasa basi nahitaji kuingia katika hiyo biashara. Nitapata wapi mtaji? Wazo nilokuwa nalo nikope benki milioni 150. Nikishakopa nianze kufanya hiyo biashara. Na nimejipa muda ndani ya miezi 6 nitakuwa nimeshamaliza kabisa. Kwa sababu hiyo biashara inalipa vibaya mno.
Ni mume wangu, mimi najua leo umepata nafasi ya kukaa na mimi tuongee kuhusu maisha yetu. Unaniambia habari za mikopo. Kwa hiyo nikueleweje labda? Unanipa taarifa, unaniambia au nini? Mbona sikuelewi?
Mke wangu, hili ni wazo. Unapokuwa na wazo, mfikishie mwenzako, mshauriane, kisha wazo lifanyiwe kazi. Na ndio maana nikasema nikae na mke wangu nimwambie.
Kwa hiyo umekaa mwenyewe umepanga na halmashauri yako ya kichwa, ukaona mimi ndo kuja kunishirikisha ikiwa tayari umeshafanya maamuzi yako wewe kama wewe. Okay, fine. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu hata nikiongea huwezi kunisikiliza. Nataka tu kujua pesa yote hiyo unakwenda kuchukua, una kitu gani cha kuweka dhamana? Maana hiyo sio hela ndogo.
Hivi unadhani kuna benki ambayo inayotoa hela kuanzia milioni 150, milioni 200 pasipokuwa na dhamana ambayo ni mali sio ya kuhamishika? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu unachokikazamana ni hii nyumba.
Yaani kuweke dhamana nyumba, alafu tukaishi wapi siku ikitokea umeshindwa kulipa?
Sasa mke wangu, mbona unawaza vitu ambavyo ni mapema sana? Na ndo shida ya wanawake ukiwashirikisha katika jambo kama hili. Mnakosa kabisa ujasiri yani. Sasa biashara yenyewe bado, hiyo pesa bado sijaingizwa kwenye account. Sasa tayari ushaanza kutabiri kwamba endapo ukishindwa. Kwa nini useme hivyo?
Mimi sikushauri na sipo kabisa upande wako. Yaani siko radhi na hilo swala. Sitaki, mimi binafsi sihitaji kufanya hivyo vitu. Kama utaenda kufanya kwa hiari yako kafanye wewe kama wewe, lakini mimi sihusiki na hilo. Na chochote kibaya kitakachotokea basi ni juu yako. Mimi simo.
Nisikilize. Mimi naenda kukopa benki, dhamana naweka hii nyumba, hela nafanya biashara. Na nimekuja kupa taarifa kesho na kesho kutwa usije ukanikana kusema kwamba sikushirikisha. Nimeparticipate kwa nafasi yako, nimekushirikisha kama mke tayari. Umeshatoa go ahead. Kwa hiyo mimi ninachukua mkopo, naanza kufanya biashara.
Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo. Mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia.
Ni utu baby.
Nina swali kwanza nikuulize. Una uhakika mtakapochukua mkopo benki pesa itapatikana ya kurudisha?
Una uhakika mtakapochukua pesa itapatikana ya kurudisha?
Mimi baby siwezi kuingiza katika mkenge.
Mimi bibi siwezi kuingiza katika mkenge.
Hii ni biashara alafu utaona faida yake.
Hii ni biashara, hapo utaona faida yake.
Hata mjomba wangu anatusubiria sisi tu.
Hata mjomba wangu anatusubiria sisi tu.
Yaani baby tukipata hiyo pesa,
Yaani baby, tukipata hiyo pesa,
chap biashara tunafanya.
chap, biashara tunafanya.
Yaani baby mimi na wewe tuko bega kwa bega.
Yaani baby, mimi na wewe tuko bega kwa bega, siwezi kuingiza wewe mkenge.
Siwezi kuingiza wewe mkenge. Baby mimi nakupenda eh? Tupo pamoja muda wote huu.
Penda eh? Tupo pamoja muda wote huu, alafu mimi nikuingize kwenye matatizo kweli?
Alafu mimi nikuingize kwenye matatizo kweli? Nitakuwa sina utu.
Nitakuwa sina utu.
Nakuamini, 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 nakuamini.
Mali hizi hapo mkuletea watoto wadogo wadogo, watoto wabichi, mali mpya. Na wewe mwenyewe unaziona zinalipa, ziko hivi. Mwe zinawaka kama mataa. Haya, unachagua wapi kati ya wawili?
Wewe tena.
Eh?
Sio mbaya lakini mbona kama wanaumumu huyu?
Hiyo kubwa tena imetoka wapi hapa?
Huyu yuko sawa kweli?
Mbona sasa hizo unaleta dharau hapa?
Hamna, wewe biashara zako muda mwingine uzingatii. Mimi vitu vyangu navijua kabisa. Vitu fulani nyama huku nini?
Sasa hivi watu hawataki mishangazi. Hawa ndio wanaotakiwa hawa watoto wembamba wembamba hawa ambao hawana matumbo kama yami. Wewe umepagawa nini?
Sawa, hebu mgeuze.
Eh?
Mgeuze.
Nimgeuze hiyo vipi?
Huyu hayuko sawa, labda huyu yule. Yule shilingi ngapi?
Haya, 10,000.
10,000.
Eh.
Ah, sio 10,000 wewe bwana. Bwana kugee 5 hapo sawa.
Baba, usiniharibie biashara yangu. Sio unanielewa? Nataka 10,000. Au kipi usielewa hapa? Hivi unaweza nikamuuza 5,000, huyu nimuuze 5,000 kweli huyu? Wewe unaona thamani ya kuuza 5,000? Eh?
Anyway, mambo yasiwe mengi.
Au una hela? Mtu mwenyewe kaya nilivyokuona nijua hata bosi niko na micheni hii, kumbe hamna lolote.
Ah, nige mali yangu basi chapo. Mimi na upili kinoma.
Sije kwa hata ikawa ni fake hizi hela. Maana kama una hela za mawazo. Aya, unasubiri nini? Ondoka basi.
Hello.
Unajivuta vuta nini kama mlenda? Eh? Changa. Uso. Hivi na wewe, wewe una shida gani? Au una mkosi? Mbona kama unaletea gundu kwenye biashara yangu? Yaani kila anayekuja hapa we hakutaki. Kwani upoje? Mbona wenzako hao wanakuja siku mbili tatu wanaondoka, wewe ambaye nilitegemea ni ndio ungechaguliwa hapa tungepewa hata milioni hapa. Mbona nitia aibu wewe? Una shida gani?
Hebu subiri kwanza kakaangu, wewe umezaliwa tena, umezaliwa na mwanamke kama mimi. Hivi kwa mfano ungekuwa na mdogo wako ambaye yupo rika kama mimi, alafu anafanya biashara kama hii, ungejisikiaje?
Sikia kwanza. Mdogo wangu kwanza mimi hawezi kufanya kazi kama hizi. Ujaribu kuangalia kwanza sasa hivi tunapoongea mimi na wewe yuko shule tunampambania familia asome. Sio unanielewa? Ukijaribu kuangalia hii biashara unayofanya wewe mimi sijui umejiingizaje. Kwanza kwani vipi? Mbona uko kwenye hii biashara?
Lakini sio kila anaifanya hii kazi ndiye anakuwa anapenda. Wengine tunalazimishwa tu kufanya hii kazi na tunafanya kwa sababu ya matatizo yanayotukuta. Kakaangu, mimi nakuomba niache tu, mimi sipendi kufanya hii kazi.
Pole sana. Lakini kiukweli hii imenigusa sana. Yaani imenigusa mno. Jaribu kuangalia umri wako ni kama mdogo wangu kabisa. Sema sio kweli. Wewe nenda, mimi nitajua hiyo 10,000 naipata vipi.
Asante.
Yaani kiukweli katika maisha yangu yote nakutana na wanawake wengi sana. Lakini katika miongoni mwao na kukutana nao hakuna mwenye kukuzidi sifa na vigezo vyote. Yaani wewe ungekuwa unatumia intaneti basi ningesema wewe bando lako ni la 5G mpaka 6G 10G huko. Hivi unafahamu mambo ya 10G 5G lakini sio naongea hapo uelewe. Sijui.
Sijui.
Hivyo ni vifaa ambavyo wenyewe Marekani amebuni kwa ajili ya kusupport hata ulipuaji wa mabomu. Sasa cha kwanza leo nataka usiondoke ulale. Yaani hapo ndipo tunaponichanganya. Sasa mimi
Mimi naogopa kule sijaaga.
yaani habari za kuagaga hizo. Kuna vitu vingine Mungu angesema kila kitu uage ndio ingekuwa matatizo. Hata angesema haya bwana waambie wenzio kesho unakufa. Unafikiri ingekuwaje? Vitu vingine kama chafya tu vinalipuka tu ghafla. Bwana shangaa tu haupo bwana ulikuwepo wapi? Kuna sababu za msingi unaweza ukazitafuta wewe mwenyewe ambazo zipo, wewe ni mtu mzima. Na kulala hapa siku moja tu.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa nitafukuzwa kazi.
Sasa wewe ufukuzwe kazi, mimi nifurahie wewe umefukuzwa kazi, yani nione kama nimeboteka tu. Kwani pale unalipa mshahara shilingi ngapi? Mimi naweza nikasema tu ushinde nyumbani muda wote tu, umekaa tu kwenye kiti hivi. Jioni 500,000.
Yaani umekaa tu hivi kwenye kiti milioni 500,000. Jambo linawezekana. Sasa wewe unaogopa kufukuzwa kazi katika mazingira ambayo kwanza mimi hainipendezi binafsi. Naona kama fedhea. Na sasa.
Sawa, usiwe na wasiwasi, mimi nitalala kwa ajili yako kwa sababu nakupenda, nitalala.
Hayo ndo maneno sasa. Hebu niambie kitu kimoja kwanza nataka nijue. Sema hivyo vingine tutaongea baadaye. Ndio hata nikupakate angalau, maana unaona unakuwa na uoga na wasiwasi. Hebu kwanza nikutoe hofu, maana akili yako imekaa kioga oga oga. Hebu geuka hivi.
Bwana tumekutana. Naomba hela yangu.
Hela gani?
Yaani wewe umenipa mtu ambaye hata hawezi biashara. Hebu naomba hela yangu bana.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Hivi umo zima kweli? Hela umenipa bure? Si nimekuzia mzigo au?
Yaani mimi ni mtu nimetoa hela afu mzigo sijala wala nini. Yaani wewe inavyoonekana wewe unamlazimisha mtoto kufanya kazi, kazi mwenyewe haiwezi.
Kwani ulivyomchagua ulikuwa umuoni? Nilikuchagulia mimi? Afu sikia, usiniharibie siku. Yaani hiyo hela unayozungumzia wewe, huko nilipotoka nimeenda kulipa rejesho na lalobakia nyingine nimenunua mizigo yangu hapa. Sio nielewa. Wewe wapi wewe?
Sikia. Mimi nataka hela yangu. Cha msingi fanya hivi, nibadilishie mtu kama vipi mimi nikachapi mali. Maana mimi nimetoa hela ujue. Nimetoa hela afu mzigo sijala.
Sikia nikwambie, nitakujazia nzi hapa sasa hivi. Si unanielewa? Wewe hela nimechukua, mtu umemchagua mwenyewe na hela nishaitumia na sina la kukupa. Si unanielewa? Na hauna pa kunipeleka. Utanifanya nini wewe? Hivi kwa muonekano wangu huu, unaona utanifanya nini? Afu sikia, hii kazi mwenzako mimi sijaanza juzi wala jana. Yaani kuna hii game nina muda mrefu afu ni mzoefu. Yaani najulikana na kila mtu. Mapolisi wote, sijui matrafiki, sijui manani, wote wananijua, unanielewa? Ha? Usinipandishe mashetani yangu saa hizi. Uko nipotoka nimepagaa langu yote nimeenda kurejesha, nipishe mimi. Poa. Mjinga wewe. Nini hichi umefanya? Hivi unajitambua hicho kichwa chako wewe? Yaani mteja anakuja, analipa hela kabisa, unaona unaondoka nafu unashindwa kufanya kazi. Hivi una akili? Yaani mteja anakuja, analipa hela unaondoka nafu unashindwa kufanya kazi. Umesema nipo kutoa wewe. Hivi mbona nyote hamna huruma? Niwalishe, niwapendezeshe, niwavalishe, kila kitu niwafanyie. Mambo haya ndio unanilipa mimi, yani ndio fadhila unazonilipa mimi hizi. Eh? Umesema nipo kuokota huko chokola, mamako anaumwa, umekuja mjini kutafuta kazi, kazi nimekupa na unashindwa kufanya kazi. Unajitambua? Hicho kichwa chako unajitambua? Una akili wewe? Eh? Yaani ni aibu. Nakutana na mtu barabarani, ananisimamisha kabisa mbele za watu tena naomba hela yake. Kweli una akili wewe?
Madam, hata mimi nimechoka. Ni kweli nahitaji pesa kwa ajili ya kumtibia mamangu, lakini kwa kazi hii nimechoka madam, siwezi.
Umetaka nini? Una akili? Eh? Yaani unaniharibia gharama zangu mimi nahangaika na kulisha wewe na kuvalisha bila yule wewe unadhani wewe utatoboa wewe. Wewe si unataka kazi? Kazi ndio hii. Hivi unajitambua wewe? Hivi unajitambua hichi kichwa chako? Mambo gani amenifanyia? Tutakutana nyumbani.
Warembo zangu, sasa nilichowaitia hapa nilimwambia madam awalete hapa. Kuna jambo nataka kuzungumza na nyie, si ndio madam?
Ndio, ndugu wangu.
Jambo kubwa nilitaka niwaambie kusema kazi hii tuliyokuwa nayo ni kazi nzuri na inatuingizia kipato kizuri kama ukifanya kwa uhakika na ukiwa serious kikazi. Mimi naishi vizuri, sio kusema nina mjengo, nina mijengo. Nikisema mijengo na maanisha. Sasa nawaahidi tutawapatia maisha mazuri kama nyie mkiwa serious, mkifanya kazi vizuri. Tutawajengeshea manyumba, magari, mtamiliki ya kwenu wenyewe. Sasa wewe madam ameniambia kuhusu mama yako. Tumeshapanga mpango ya kumtoa nje, tumpeleke nje, si ndio?
India, kama sio India Qatar. Mamako tangu azaliwe hajawahi kupanda ndege. Anaanza mama yako anafuata wewe. Changamka.
Sasa uchangamke. Yaani kwanza uipende hii kazi. Ukiipenda hii kazi utaona mwenyewe. Tena utasema ni mbona nimefeli, nimechelewa, nilifeli wapi? Muda wote nilikuwa wapi?
Nuru, wewe ni shoga yangu mkubwa sana, na sasa tumekuwa kama ndugu, lakini pia umekuwa mshauri wangu kwa vitu vingi. Vingine umekuwa ukinisaidia. Mwenzio nina changamoto. Mume wangu ameenda kuchukua mkopo benki wa shilingi milioni 150 kwa ajili ya kufanyia biashara za magari. Sasa hata sielewi atafanikiwa au la, ila namwombea sana kwa Mungu biashara yake ifanikiwe, maana isipofanikiwa nyumba yetu itachukuliwa na benki. Hata sijui nifanye nini. Naomba unishauri rafiki yangu.
Shoga yangu, mimi cha kushauri sina. Tuombe Mungu tu kama alivyosema mwenyewe shemeji, Mungu abariki, pesa zirudi.
Usiseme hivyo Nuru, bado unao nafasi kwangu. Wewe ni rafiki yangu. Sidhani kama unaweza kukubali mimi nitumbukie kwenye shimo ikiwa wewe upo. Hebu sema kitu tafadhali.
Mimi hapo shoga yangu sitii neno. Sitii neno kabisa, maana mapenzi hayaingiliwi. Ina maana maisha yenu toka mlivyofahamiana mlikuwa mnaishi hivi?
Hapana, tulikuwa tunaishi vizuri sana. Mume wangu Samiri alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, lakini mara baada ya kupata kipato akaanza kubadilika, ndio mpaka hivi unavyoona sasa.
Poa shoga yangu, mimi sina cha kushauri, maana nikikushauri utaniona mbaya.
Mungu amfanyie wepesi.
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungua nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo. Mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia na kukuna. Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Sawa, mimi nalaumu moyo uliokupenda. Haya, Nione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu kukupenda, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalia, nalaumu nafsi yangu. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Hairatizi tena navoka voka kapiga tena meneja maya we.